Alienda, lakini ndio hivyo sasa, unajua polisi yetu na watu maskini bwana, ushirikiano zero.
Kwa sababu kama bado yuko Central anaweza kapewa dhamana. Unaelewa? Dhamana ni haki yake kwa sababu amefanya kitu gani kibaya?
Mm.
Kurushiana maneno tu. Kama ni dhamana tutamwekea dhamana. Waambie ndugu zake waende pale, waende pale. Kama kuna hela inatakiwa dhamani, tutachanga, tutamwekea dhamana.
Sasa wanasema kwamba askari ambaye wamemkamata
Eh.
hawapo, washatoka. Kwa waliobaki pale ni wanaweza wakatoa dhamana hata wao, sio? Maana mimi sijui ya mambo,
Waulize dhamana, dhamana inatakiwa, dhamana anapewa mtu yoyote. Dhamana ni haki ya kila mtu kulingana na yeah.
hata kama aliyomkamata yupo, sio? Alright. Ya, shida mimi nimetuma mtu pale, lakini ameambiwa kwamba askari aliyomkamata.
Kaka Nuruvazi, hakunaga hicho kipengele cha sheria kinachosema dhamana inapaswa itolewe Jumatatu siku za kazi au isitolewe usiku. Nakumbuka kuna kipindi walimkamata Lissu Arusha. Ilikuwa Jumamosi usiku na akatakiwa kwenda kutolewa dhamana, wakamwambia Lissu hapana, dhamana mpaka Jumatatu.
Mm.
Lissu akamwambia awaonyeshe kipengele cha sheria au kwenye PGO yao ambayo dhamana inatoka only weekdays na masaa ya kazi peke yake.
Kozi, kwa mimi ninavyofahamu dhamana inatolewa muda wowote. Sasa sijajua sheria ambayo inatumika ni ya wapi.
Kwa hiyo dhamana hata saa 8 usiku kama mtu akitimiza vigezo dhamana inatoka. Hivyo vipengele hivyo vya hearsay hivyo polisi wao wanavitumia sana kuwafanya kwa watu ambao ni wajinga wa sheria. Mimi nakumbuka kabisa ilikuwa mwaka juzi kitu kama hicho walimkamata Lissu mwaka jana au juzi walimkamata Lissu Arusha. So wasitumie hicho kigezo. Kama tunaweza tukapata somebody who is a lawyer there Dar es Salaam akaenda kusimamia pale, anaweza akapata hiyo dhamana haraka sana.
Niulize msela. Ambaye nimeongea naye anamwambia ni cha kuwatia moyo. Wako polisi wanatupenda. Anatuambia tusikate tamaa, mambo ni mazuri. Ameshazima data wewe.
Sema Nuruvazi, kuna kitu ambacho nafikiri sijui, lakini labda tunakikosana kama siku hizi hatuombi kabisa, we don't pray, we don't pray at all.
Mi personally bro ninaomba kwa kuna vitu fulani nitakwambia na zingatia za nini.
Najua in person we pray, kila mmoja vyake vyake, kunawezekana anaomba, lakini as a team tukikutana, nafikiri unafahamu namna ambavyo maombi ya umoja yalivyo na nguvu. As a team tukikutana, alafu pia hiyo na hiyo pia ina acknowledge Mungu kwenye publicly kwamba okay, Mungu ndo mwenye uwezo wa haya ambayo tunayapigania. Umeona, inampa utukufu publicly kwamba hawa watu wanamtegemea Mungu. Kwa hiyo sijui, lakini tumepunguza sana maombi kwenye live zote ambazo ninaingia, husikii tena watu wakimweka Mungu mbele sana kwenye kuomba. Sidhani kama nimeingia kwa One Love leo the same. Leo pia umeanza hapa, tumeanza na shemeji akatupiga piga.
Tena vizuri hao watu natakiwa kutiwa moyo kwanza bro. Yaani Watanzania wengi ambao nani sio imani zao sio kama wewe. Kwa hiyo mi nafahamu namna ya kuwahandle hawa watu. Yaani sio wote wanatakiwa kwenda hivyo nginja nginja hivyo. Sio, unanielewa? Eh? Kuna watu wengine wanaishi kwa imani za watu wengine. Hilo unatakiwa ufahamu pia.
Afande, naomba ukimaliza, I mean ukisoma ujumbe huu niambie utaratibu wa dhamana ukoje. Mfano kama sasa hivi usiku huu mtu anaweza kupata dhamana au kuna muda maalum wa dhamana? Kabla sijaanza kuangalia makabrasha ya sheria. Mimi na I'm so disappointed na watu ambao wanadhani kwamba wana nguvu ya kumuonea kila mtu. Sio sawa. Sio sawa. Anyway guys, nafikiri tuna safari ndefu. Tuna safari ndefu. Tuna safari ndefu. Lakini pia Malkizi, hebu niambie, huyu sister alifanya nini kikubwa? Kwa sababu isije kawa kumbe isije kawa ndo alianzisha yeye. Kwa tunatetea mtu ambaye amelianzisha yeye.
Yeah, okay. So mimi long time toka mchana nilikuwa naona kuna ups and down, ups and down, maneno maneno wanatupiana, lakini wanasema ni sio mara ya kwanza yule dada kumtishia huyu. Mara kibao alikuwa anamwambia kwamba atamkomesha, atamkomesha, kwa alikuwa anamtafutia sababu kidogo. Sasa walivyokuwepo pale, watu wanasema kwamba kesi iliyokuwa kule ni kwamba yule dada anapanga kummwagia tindikali, lakini katika kupandisha pandisha, kwa mfano leo hii Nuruvazi umewasha live yako, wakati unajibizana na mtu nipande mimi alafu niseme naenda kummwagia tindikali, yule anatakiwa amwagiwe tindikali. Kosa linakuwa ni la kwangu, la kwako wewe au la kwangu mimi nilosema, kwa sababu kwenye kupandisha kila mtu anaweza kaongea jambo lolote. Sasa yule katika watu wengi wengi waliowapandisha akawa anatoa maelezo kama hayo, wale watoto ni wabaya, watoto wa hivi na hivi, kwa anatakiwa mwagiwe tindikali. Sasa wameenda kumchukua yule host, sawa, wamempa hiyo kesi. Host hajatamka hayo maneno, hajazungumza hiyo kauli,
Kwa sababu itakuwa ni tatizo kama alianza yeye kuna nani na upande wa pili na upande wa pili alikuwepo nani?
hajasema yeye, na ukweli ni kwamba walikuwepo watu si chini ya 500 kwake.
Alikuwepo yuko kimya. Kwa hiyo kama
Na kama yes, na kama ipo walete video ya yule mtoto akiwa amezungumza, walete video, au kama kuna ushahidi wa aina yoyote walete.
kwa sababu miaka 23 kuwekwa ndani sasa hivi usiku huu.
Kama kuna video ya huyu mtoto kuzungumza walete, watume, alafu mimi ni play hapa.
Okay.
Subiri tuende hapa.
Mimi nikisema niko upande wa kutetea wananchi na fulani akasema yuko upande wa kusema anakataa maandamano, kinachotakiwa tupimane wakina nani wako wengi. Una haki ya kukataa maandamano kwa namna yako unaotaka wewe, na mimi nitakuja na hoja yangu kwamba tunafanya hivi na hivi na hivi. Tubishane kwa hoja, unaelewa? Tubishane kwa hoja, tubishane tu kwa hoja. Mimi ninapopambana kwa ajili ya kutetea nchi yangu, unakuja unatukana, unipi hoja na kuona kama zumbukuku, unaelewa? Na kuona kama zumbukuku. So cha kufanya
Nimeingia kwenye account ya supervisor huyu anasema ipo kwake. Atizama naona sioni au ni ambayo iko peke yake hapa.
Kwa sababu Malkizi pia tunaweza tukaepuka pia vita ambavyo watu wamevianza wenyewe. Umeelewa eh?
Ndio najaribu kuangalia kwa sababu mimi wakati nimefungua live
Unasikia Malkizi? Kwa hekima tunaweza tukaepuka vitu ambavyo watu wamevianza. Sasa hivi tunaweza tukapambana kwa ajili ya, kwa sababu ni mdogo. Umeelewa? Kwa kama walianza wale kama alianza
Gani, kuna kitu gani Nuru? Kuna nini? Maanake nimekaa tu kama nasikiliza Kihindi. Kuna nini?
Umesikia Malkizi? Kwa hiyo tunaweza
Najaribu kutafuta hiyo video kwanza tuisikilize. Au vipi? Kwa sababu kuna tabia moja watu wanao ni
yeah. Kuna nani, kuna Sama, kuna dogo fulani amewekwa ndani. Sasa kuna tunajaribu kumwekea dhamana. Umeelewa? No, msiseme achana na hayo mambo kwa sababu aliyewekwa ndani ni mtu. Umeelewa? Lazima tufuatilie kwanza ni nini ambacho kilianza, kwa sababu kama alimwanza yeye huyo binti, kama ndiye alianza yeye, Malkizi hapo moja kwa moja hatuwezi kuwepa kwamba huyo dogo alizingua. Lakini kwa kuwa kama alianza yeye atakuwa
Of course kama alianza yeye, yes. Yes, kama alianza yeye ni sawa.
kama alianza atakuwa amezingua, kwa sababu hatuna haja ya kumtetea mtu yoyote. Mimi siungani na ujinga. Kama alianza yeye atakuwa alizingua kweli big time, kwa sababu tunaweza tukaingia kwenye mtego kwa kuwa sisi tunapambania mambo ya haki ya wananchi na wengine na UVCCM wanapambania mambo yao, lakini tusiingie kwenye mtego wao, tusimame kwenye haki Malkizi, unanielewa eh? Kwenye kitu ambacho tunakipambania. Kama walianza mdomo wao wakaanza kumnani, tukiri kwamba dogo atakuwa alikosea kama alianza yeye.
Sasa mimi nitakwambia kitu kimoja, sawa?
Yeah.
Kwa sababu tu inaniambia nipande nikuelezee, nimekuelezea kitu ambacho mimi nakijua.
Yeah.
Lakini kama you choose to trust these guys hapa chini, unaweza ukawaamini.
No, no, no.
But I'm telling you, I can deal with this by myself.
No, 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 no. Never.
Hiyo ni sio shida.
Never, never. Listen, never.
Yes, kwa sababu tu umeniambia nije hapa nikuelezee ndio maana nimekuja.
Never.
Lakini otherwise wala hata nisingekuja hapa na kuongeza issue.
Na nisikilize Malkizi, nisikilize. Mpaka anasema kwamba awekewe dhamana, tunamwekea dhamana kwa sababu ni mwanadamu kama sisi. Unanisikia? Ila si tunachotaka kwamba nani alianza, nani alifanyaje, tunaweza tukamtoa na mwisho wa siku tukamshauri. Sio, unanisikia? Kwa sababu mimi nawe hatuko upande wowote.
Exactly. Kwa sababu hata mimi mwenyewe ameshawahi kunitukana mtoto. Mimi mwenyewe ameshawahi kunitukana mara kibao sana.
Okay? Umenisikia? Yaani kitu ambacho tunalinda hapa Malkizi sio kana kwamba usimame mwenyewe. Wewe umeamua kusimama kwenye haki, unanisikia? Tunachopambana huyu tumtoe, tumwekee dhamana, lakini tumwambie kwamba kama alianza yeye kuna nini, achane na hizo mambo. Sio, unanielewa?
Na ndio maana nakwambiaje, kitu ambacho mimi kinaniboa ni kwa nini maneno ya mtandaoni ifikie mpaka mtu anatuma mapolisi kwa watu. Yaani hicho ndio kitu ambacho mimi kinanikera at this point. Hicho tu, hakuna kitu kingine. Kwa sababu kama kujibizana, wameshajibizana mara kibao, hakuna nani kaingilia. I've never intervened kwa sababu najua ni mambo ambayo ni ya kawaida mtandaoni yanatokea. Lakini kitendo cha mtu kutumia polisi kumpelekea mtu nyumbani kwake, hii sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili. Hii ni mara si chini ya nne ya tano huyu mtu anafanya hivi hivi. Kisa nini? Amezidiwa. Sio sawa. Yaani sio sawa. Let me tell you something. Let me tell you something. Wameanza kutukanana toka mchana. Mimi sija intervene kwa sababu nilijua ni mambo ya kawaida. Mimi nimekuja kutizama vizuri saa 1 na kuta watu wako live wanapelekeana polisi. And I was like, this is not right.
Okay, Malkizi.
This is not right.
Malkizi, you're my friend. So, si tusimame, tuachane na tusimame kwanza, tuangalie dhamana yake kwanza.
Exactly. Yani
Yeah. Fanya mchakato.
kitu ambacho nakizungumzia hapa ni kwamba kwa nini polisi? Yaani kwa nini polisi? Kwa nini watumie madogo kila siku mapolisi? Kwa nini? Why?
That's not okay.
Exactly, that's what I'm saying. Kwamba tukaneni, jibizaneni, lakini kitendo cha mtu kizidiwa unatumia polisi wa madogo nyumbani, that's not right. Na ndio yale yale tunakuja. Kwa nini mimi, kwa hiyo unafikiri kwa nini mimi sasa hivi nimeingia naanza kupambania haki? Ni kwa sababu ya kesi hizi hizi, Nuruvazi. Yaani kitendo cha huyu dada kufanya haya mambo kwa hawa watoto ndio kimenifanya mimi niwepo hapa sasa hivi.
Something of which is not right.
Exactly. It is not right. Hawezi maneno mabishano. Huyo mtu sasa, let me tell you, huyu dogo aliyetumwa kwenda kumkamata mwenzie, kuna video yake kamfata mwenzie anampiga. Lakini kuna mtu alimpelekea polisi? Hapana, you know why? Kwa sababu wameamua kumalizana wenyewe. Kitendo cha kumpeleka mtu polisi ni sio sawa. Kwa hiyo huyu dada hafanyi sawa. It is not right, it is unacceptable.
So whether mtu anasema huyo kaanza dogo, sijui endo kaanza kutukana, that's all right, well and good, tukaneni mmalizane. Why police?
Mtoto mdogo mnamweka polisi sasa hivi aisee.
Why police?
Ngoja tumsaidie apate dhamana, lakini kama alianza yeye kumtukana, sitasimama upande wake. Nitawaacha wamalizane wenyewe.
Walikuwa wanatukanana wenyewe tu muda mrefu.
Nani bro? Hebu niambie utaratibu wa dhamana umekaaje? Eh. Maana nasikia wengine wanasema sijui nani ila dhamana ni muda wowote mtu anaweza akapewa kama akitimiza nani vigezo na masharti. Nani yani wao wametukanana mtandaoni kwa mujibu wa habari niliyoipata mpaka sasa hivi ni kutukanana. Okay, ndio uniambie wewe, maana ni mtaalamu. Yaani yeye yani huyo dogo ambaye amechukuliwa inasemekana kwamba amemtukana huyo ambaye amempeleka polisi. Hapo ni regardless kwamba hapa, yani hapo ni regardless kwamba huyu dogo alimwanza yeye au yule alimwanza. Hapo kinachoangaliwa hapo ni nani alimwahi mwenzake, si ndio? Ila sasa mimi ninachotaka kufahamu dhamana, hata kama amefanya makosa huyu dogo, dhamana si bado anaweza akapewa dhamana? Kosa okay, but okay. Okay. Sawa sawa.
Maji gani? Tulia.
Yeah. So nilitaka kufahamu tu kwamba kama anahitaji kunani na tunahitaji kumdhamini kwamba sababu nilisikia kwamba sijui Jumamosi weekend hata nani, ndo maana nakuuliza kama afande chief, kama afande chief.
Kaka, wanaweza kuongea na simu saa ngapi? Ah, mimi na usingizi.
Okay. Dhamana ni bure. Okay. Sawa, nashukuru sana. Shukrani. Basi kwa ndio hicho nataka kufahamu. Poa. Shukrani. Naomba sasa utanipa hizo information asubuhi. Amna. Shukrani sana. Ndio hicho tu, nafikiri nitakupigia baadaye tuweze nani kuuliza yale mambo. Ngoja niendelee na ndugu zangu hapa. Yeah. Ah, okay, poa. Shukrani. So nani Malkizi detail tumesha nani tu ameshazituma tayari. Kwa hiyo tutapata majibu ya nani.
Okay. All right, sasa.
Juli, niambie Juli.
Nuruvazi, sijawahi kupanda kwenye live yako hivi karibuni, ila nimepanda.
Ah.
Kuna kitu nataka niongee kitu kimoja.
Lakini kabla hujaongea.
Tukane.
Naongea ukweli ambao upo.
Nisikize kwanza. Nisikize kwanza basi, nisikilize. Najua unaniheshimu, sawa? Hii nani nikwambie hapa hatubishani. Umenisikia?
Hatubishani, kila mtu anaongea hoja yake jamani, kwani shida iko wapi? Mbona mimi mnanyanyasa? Kwani kila mtu anaongea hoja yake?
Sikunyanyasi. Dogo sikiliza, dogo nisikilize, sikunyanyasi. Unanisikia? Mnafahamu magrupu yenu jinsi yalivyo na mimi sihitaji mgogoro na mtu yeyote.
Hakuna group, naongea kitu ambacho kipo, ambacho kinaendelea. Hakuna group.
Karibu kwa dakika chache. Mbona ameshuka? Mimi niwaombe tu kitu moja. Mimi mpaka kuzungumzia hichi kitu. Cha kwanza, huyo mtoto ambaye mmemweka ndani ni mdogo. Unanisikia? Nani alianza kumtukana mwenzake? Mkatafuta njia nyingine. Umeelewa? Nani amemshusha? Nani amemshusha nani? Nani amemshusha nani? Kibomba. Kibomba umeshuka mwenyewe na internet yako.
Nuruvazi, nimeshuka mwenyewe kwa sababu mimi sipendi dharau. Nimekuja kuongea kitu ambacho ni cha kweli. Wewe ni mtu wa Mungu, unajua ukweli na unasimamia ukweli. Nimekuja kuongea ukweli.
Sasa okay, nisikilize basi. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kama unaongea ukweli ni sawa, kwa sababu hata mimi sikuwepo huko. Unanisikia? Nilichokupa tahadhari ni kwamba kwenye hii live mimi siko kwa ajili ya umbea.
Naomba nikwambie mimi mtu
Unanisikia? Unasikia Kibomba? Unanifahamu hicho kitu. Ndio maana nataka kitu ambacho unazungumza na mwingine akija akisema kwamba wewe hauko sahihi, unadhani kwamba nani ambaye atakayeaminika?
sikiliza, sikiliza, aje mwingine aongee, na mimi naomba niongee kidogo, naomba niongee. Ipo hivi.
Okay.
Ipo hivi. Mariati mimi namjua kuliko mtu mwingine. Mariati ameanza kunijua mimi kabla ya mtu yoyote ambaye amempeleka polisi. Sawa eh? Mariati alinitafuta ilikuwa ni mwaka 2023. Sawa eh? Alinitafuta mimi hapa Kibomba, kipindi inaitwa Soso. Siongei uongo, nife hapa watoto wangu wawili wote wakazikwe huko, siwajui walipo sasa hivi, niko kwangu. Mariati alinitafuta mimi, alivyonitafuta akaniambia kwamba twende Zanzibar. Nikamwambia sawa, haina shida. Akaniambia niende Zanzibar kwa sababu ya nini? Slisam kama unaijua. Nikamwambia mimi hivyo vitu sivijui. Nikaachanaga naye, nikapotezeana naye. Unanielewa vizuri mpaka hapo? Nilipopotezana naye, nimekuja kuonana na Mariati kipindi mimi naitwa Kibomba, kanitafuta mwenyewe, mambo poa. Unanielewa eh? Nikamwambia aje? Vipi? Fresh. Tukaongea vizuri tu. Mariati akawa anakuja kwenye live yangu bro, siwezi kukudanganya. Akawa anakuja kwenye live yangu mimi, anapanda, anamchamba Ladynaa bila kosa lolote. Yeye ndo aliyomwanza Ladynaa. Labda nitamtaja kwa jina. Yeye ndo aliyomwanza Ladynaa. Akawa anamtukana Ladynaa bila sababu yoyote, kwa sababu yangu mimi, alikuwa ni chawa wangu mimi. Imeenda imeenda, akawa anapanda live yangu, akafungua live yake, akaanzisha michezo, akaanza kutapeli watu. Mimi nikasema hii kitu siwezi kuivumilia. Nikamwambia aje, kama unaweza njoo kwenye live yangu, lakini sio kwa kutapeli watu. Mariati mimi nikamchamba kwa sababu anatapeli watu bila sababu. Nikamblock Mariati, nikamchamba. Nilivyomtukana Mariati, Mariati akanifungulia mimi live, akaanza kunitukana mimi. Ushanielewa? Ndio nikaanza kutukana na Mariati. Lakini Mariati ndio aliyomwanza Ladynaa, na Ladynaa ameshamkalia kimya Mariati mara kibao. Watu waongee ukweli, acheni maneno maneno. Ladynaa ana ubaya wake, ana ushetani wake, anafanya kila kitu, tunajua ana kila kitu, lakini kwenye hili nanili amemuanza.
Okay. Mjadala umefungwa. Kama mnaenda kubishana, nendeni mkabishane huko. Sitaki kujua nani ameanza, sitaki kujua nani, ila mimi ninachokihitaji, huyo mtoto ni mdogo. Hicho tu. Kama mnaweza mkasolve kwa namna nyingine mnayoweza, fanyeni hivyo. Ila mambo ya kupelekana polisi na wakati mmeanzana huko mitandaoni sio sawa. Hiyo ndo pointi yangu kubwa. Kupelekana polisi wakati mmeanzana huku sio sawa. Wahaini wenzangu, tuendelee kukomboa nchi. Habari za hizo mambo zimeshaisha, tuendelee na mambo yetu. Mnavyojua nyie, Ila tuelewane kitu kimoja. Kosa lolote lina dhamana isipokuwa uhaini tu ndo hauna dhamana. That's it. Kosa lolote lina dhamana isipokuwa uhaini tu. Nimeambiwa na huyu nani polisi. Tena mkubwa tu. So nani alianza? Sitaki kufahamu. Nani alianza? Sitaki kufahamu. Ngoja tupige makombo. Hata kama mtu ni mbaya kiasi gani, kupata nafasi ya kuongea, kumwambia we mwambie unachofanya sio sawa. Kama huyo dogo alizingua, tutamwambia ulizingua. Kwa sababu tukisema tumuite huyu na wewe aje azungumze hapa, hautapata haki kwa sababu hao ni wagomvi, hao wote ni mahasimu. Hivyo. Kwa hiyo mkitaka tuje hapa tuseme huyu hapa yuko hivi, hatutapata mtu ambaye kila mtu atavutia upande wake, na sisi hatukuwepo wakati wanagombana. By the way, story mmezingiza kwa sababu sio, mnanielewa. So tuendelee kukomboa nchi wahaini.